Lakini unapokuwa na kamati, vikao ndio vinachagua, yani hiyo ni moja kwa moja umeshajua kwamba umeshaliwa hapo, kama ni haki na kwa imeshaliwa. Sasa kesho alhamdulillah ndio siku yenyewe. Kwanza tunajipongeza kwamba mapinduzi yamedumu, ambayo ni hatua kubwa, kwa sababu pia mapinduzi unaweza ukayafanya alafu yakaondoshwa, lakini bado mapinduzi daima imeendelea, hatua kubwa zimepigwa, tunawapongezeni. Na nimesema kwamba kwa mdahalo kama huu ukitaka kwenda sasa yani kwa uchambuzi, hatua uliopiga unaisoma kwenye vigezo vya kupima umaskini na ufahamu wa nchi ambayo inaitwa Human Development Index, ambayo kwa nchi zetu Tanzania kwa jumla na Zanzibar kwa ukaribu bado zina kazi ya kufanya. Bado tuna asilimia kama kwa upande wa Zanzibar asilimia 30 ya watu wako chini ya mstari wa umaskini ambayo tunasema ni poverty line. Lakini hiyo pia inaonyesha kwamba walio wengi wameshavuka. Kwa hiyo ni siku ya kujitathmini, kutafakari na kwenda mbele. Lazima nikiri kwamba serikali ya awamu ya Rais Mwinyi kule unaona inavyokwenda kwa kasi kwa rasilimali ambayo Zanzibar inayo ambayo ni utalii, kwamba utalii unakwenda kwa kasi na utasaidia sana, maanake utalii ni sekta ambayo inaajiri kwa watu walio wengi. Kwa hiyo mimi nachukua tu nafasi niliyoyasema kwamba ukitaka maendeleo usikate tamaa, uliofanya umefanya, lakini zaidi ni kuwa more ambitious, yani kusema kwamba sasa hawa ambao bado wako nyuma tunawasaidiaje. Ndivyo ninavyoweza kusema kwamba siku ya kujipongeza, lakini pia siku ya kuangalia yale mapungufu yanatoka wapi. Na ninapoongea na vijana kama wa chuo kikuu, unasikia hisia za vijana wenyewe wanaonaje. Wengine wanasema labda utawala labda sio bora, labda tuboreshe, lakini pia kuwakumbusha kwamba tulipotoka na hapa tulipo si haba. Hiyo sio safari ya, sio sababu ya kujilegeza. Kwa hiyo ni siku ya kujipanga upya. Yani maana yake ni birthday kwamba mapinduzi lazima yafanye nini? Yaendelee. Ya Umoja wa Mataifa, Tanzania ni mojawapo ya nchi maskini duniani. Hizi nchi zinaitwa least developed countries, na ni nchi ambazo zinalelewa na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, ndio maana wanaleta misaada, labda tunatakiwa tupate masoko, bidhaa zetu tupeleke masokoni bila kutuwekea tariffs kubwa sana, yani kodi. Yani ni nchi ambazo Jumuiya ya Umoja wa Mataifa inatakiwa kuzipa nafasi. Na tuna nchi hizi hii status ya kuwa LDC sio kitu, sio fedheha. Ni hali halisi. Historia ilikuwa hivi, watu tulitawaliwa, watu tukapokonywa mali zetu, basi mambo yakawa kama yalivyo. Lakini sasa la msingi ni kwamba unatokaje hapo, ndio inaitwa graduation. Nimesema kwamba bado sasa ni kweli tunajipongeza sana, kila pato la taifa likipanda lazima tujipongeze. Na wanasiasa ni haki yao kusema kwamba jamani tumepongeza, lakini nasema bado. Sasa ninyi vijana kazi yenu ni kupambana na hii bado, kwamba bado bado. Na mimi kazi yangu kama msomi mwalimu ni kuambia kwamba tumepiga hatua, lakini bado ni least developed country, ni nchi maskini. Na nchi maskini anayekutoa kwenye hali hiyo ni Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Lazima nchi zikae ziangalie vigezo, zikutathmini, zione kwamba inapokuja kwenye afya, inapokuja kwenye utawala, inapokuja kwenye basic needs, yani chakula, yani tuseme standard ya maisha, viwango vya unavyoishi, umaskini umeondoka, ndio unaweza ukatoka kwenye nani, kwenye yani nchi. Na Uganda hapa kwetu labda kwa kutoa mfano, Kenya yenyewe haiko kwenye nchi hizi, na ni kwa sababu tu wakati ule, wakati wanatupanga Kenya ilikuwa kidogo, lakini wangekuwa wanafanyiwa tathmini saa hizi nadhani wenyewe wataingizwa huko. Uganda, Rwanda, Zambia, Mozambiki, sasa nisemeje, zote hizo tuko katika kundi moja. Lakini hii sio fedheha, ila ni kuelewa kwamba tuko kule, na ninyi vijana kupambana kutoka pale. Lazima kipato kiwe endelevu kwa miaka 3 bila kuyumba na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hilo nalo niliweke sawa sawa. Kwa hiyo wazungumzaji wengine wanazungumza kwa nia njema, lakini sio kila mtu, unajua sasa sio kila mtu anauelewa wa sawa sawa wa mambo haya. Katika chuo kikuu kazi yetu ni kutoa elimu hapo ili vile tuyafafanue.
Umejisifu hapa, umejinadi kwamba wewe ni mwana CCM mwenyewe kabisa, na umesema kwamba umemaliza tu juzi nafasi yako ambayo ulikuwa nayo. Na nataka nifahamu, ili demokrasia ifanyike vizuri ni kuwapa watu uhuru waweze pia kufanya.
Mimi ni mwana CCM. Ninayoyasema hapa nimeyasema bungeni, nimeyasema kwenye vikao vya CCM na wote wananijua. Na kwa mfano nimezungumza mambo mengi ambayo pia, lakini pia nimeonaona nimefanya kazi sehemu mbalimbali na uzoefu mkubwa. Kwa mfano kama ili swala la katiba, nataka kuona mabadiliko ya katiba kwa mambo ya msingi, kwa hoja. Manake unajua kuna kupeleka kitu kisiasa, to politicize, lakini kuna kwenda na hoja. Sasa kwa mfano nimetoa hoja kwa kuwa ni vijana, uraia pacha unaruhusiwa na katiba kabisa kabisa, hii ya Nyerere. Nyerere mwenyewe ndiye aliondoa uraia pacha mwaka 61, lakini Nyerere mwenyewe ndiye aliurudisha mwaka 77. Alafu kuna watu wamekalia, vijana wanahangaika. Mkienda kule kutafuta kazi nchi nyingine hamwezi. Sasa ninyi ndio mngekuwa ungetegemea kama mnajitambua. Hii ni hoja yenu, na ndio maana nimeweka mezani na vitu vingine. Sasa mfumo wa utawala tulio nao, maboresho lazima yawepo. Tume huru ya uchaguzi, watu wamesema na tunavisema na mimi navisema, wala hata na mwana CCM. Yaani hii dhana kwamba wana CCM hatuwezi kukosoa, yani hii inatoka wapi? Mambo ya bandari kama mambo tunaona haendi sawa sawa. Mimi na elimu yangu najua kwamba the commanding heights of the economy lazima zikae na serikali, na ukiziachia unajizika mwenyewe. Na hapa huu ndio ujinga wenyewe sasa. Yaani kwamba ukiachia na hawa wenzetu, ukiachia wanachukua.
Tumalizie Profesa, swali langu la mwisho hapo. Wana Chadema, nimekusikia ulikuwa unazungumzia Mbowe hapa. Chadema wanasema kwamba CCM mnapaswa kujifunza kupitia wao, kupitia uchaguzi huu ambao ulikuwepo. CCM inaonekana kama inahozi madaraka ya wenyekiti, kwamba nyinyi rais ndio mwenyekiti na mnakataa mtu mwingine hasio mwenyekiti zaidi yake nyinyi. Unadhani ni kweli kwamba CCM mnapaswa kujifunza kupitia uchaguzi huu wa Chadema na hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi?
Mimi nakwambia hivi, political organization, yes, ni nyinyi wa political, hiki ni kikao cha political science. Political organization ina tamaduni zake, na vyama viwili kamwe haviwezi kufanana kabisa vinavyofanya mambo yake. Lakini cha msingi, kwa hiyo kama unavyosema, mfumo wa vyama huu wa kwetu, uwe wa CCM, uwe wa Chadema, uwe sijui wa ACT, una matatizo kwa sababu ni top down. Ukiniuliza, ndio maana nimekwambia umewahi kusikia kamati kuu ya chama cha Democratic Party? Kwa sababu kama Marekani angekuwa anakwenda na kamati kuu, Trump asingekuwa rais. Lakini anakwenda na delegate. Anakwenda na delegate. Kwa hiyo watu wajumbe ndio wanakwenda kuchagua nani anakwenda kushika bendera. Sasa kama ndani ya, kwa mfano kama CCM alijaribisha Rais Kikwete, lazima hapo tumpe credit, akaruhusu kwamba kura za maoni ziende kwa wananchi, na ilileta mageuzi makubwa sana. Lakini unapokuwa na kamati, vikao ndio vinachagua, yani hiyo ni moja kwa moja umeshajua kwamba umeshaliwa hapo, kama ni haki na kwa umeshaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba hizi reforms, sisi kama wananchi raia, sisi tuna maslahi makubwa na utawala wa amani. Na Nyerere alisema kusudi nchi iendelee, anataka watu, ardhi, siasa safi na utawala bora. Na nimesikia wananchi, wanafunzi wengi hapa walikuwa na wasiwasi na hili la mwisho la viongozi, uongozi bora. Sasa kama mwanasiasa una akili, si unachukua mrejesho? Si unasikiliza? Unaona kwamba wengine kwa haki, wengine kwa kutokuwa na, yani kwa kuelewa, wengine kwa kutoelewa. Na chuo kikuu hapa ni mahali ambapo lazima pawe ni chimbuko la mawazo. Hapa lazima tupate mawazo, kwa sababu tukilea kizazi cha vijana ambao hawawezi kuuliza swali, ambao wanasema ndio bwana kwa kila kitu, tutaangamia.